Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapendwa wote mnaofuatilia chaneli yetu pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Bila shaka ni muda mwingi na ni wakati mwingi sana mmeona kuwa tuko kimya pasipo kuposti video zozote, ni kutokana na ubizi na baadhi ya mambo mbalimbali na safari mbalimbali na matatizo ya watu mbalimbali kuwashughulikia. Lakini leo hii tumerudi kwenye darasa zetu, na jambo kubwa ambalo nalolikusudia hapa, nakusudia mti huu wa mkomamanga. Huu mti unaoona ni mti wa mkomamanga. Mimi huwa sipendi kuficha dawa, lazima nikuweke wazi na wewe uweze kufaidi. Huu ni mti wa mkomamanga. Mti huu wa mkomamanga unavyouona hapa, huu ni mti ambao bado unaendelea kukua, lakini hapa tumetolea mfano kwenye mti huu ili iwe ni sehemu ya wewe mwenye kujifunza ujifunze dawa hii. Nadhani wengi sana wanasumbuliwa na masuala ya mapenzi, nadhani wengi sana wanasumbuliwa na masuala ya mahaba, na hivyo leo mimi sikuwa na hiana, nikasema moja kwa moja nielekee kwenye mti huu ambao una nguvu kubwa sana kwenye upande wa mahaba. Mti huu ambao una nguvu sana kwenye upande wa mahaba, mti huu unaweza ukautumia kumvuta yoyote kimahaba. Mti huu unaweza kuutumia kumlipua yoyote kimahaba. Tumia mti huu kumlipua yoyote kimahaba. Utatumia vipi mti huu? Kwanza nimikumbushe kwa wale wenye kututafuta, basi nambari ya simu 0622124812. Lakini vile vile pia msiache kusubscribe kwenye channel yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini vile vile pia msiache kubonyeza neno like pamoja na kukomenti. Mti huu unatumika kwenye upande wa mahaba, na kwenye upande wa mahaba mti huu unavyotumika, kama unavyoona, utachukua mfano wa kipande, utakata huu mti wa mkomamanga kipande hapa, mfano huo kipande kidogo tu. Kisha ukishakata kipande kidogo, kikwangue, kisafishe kile kipande. Ukishakisafisha, ukishakikwangua, chukua makapeni. Ukishapata makapeni, andika beduhi, andika beduhi. Ukishaandika beduhi, chini andika jina la yule unayemtaka kimahaba. Kisha baada ya hapo, kaa chini, tafuta nyakati za zuhura. Nyakati za zuhura zinapatikana katika siku ya Ijumaa, lakini siku nyingine pia zinapatikana nyakati za zuhura ni masaa maalum ambayo inaweza kupatikana wakati maalum. Lakini pia ukirudi kwenye masuala yetu ya kitiba, ukichunguza uwaga unapata majibu kuwa zuhura huwa anatumika kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa mahaba. Tafuta nyakati za zuhura, kisha kaa chini, choma buhuri zako, choma ubani zuhura, choma na ubani maka, choma na udi, changanya pale, choma. Ukishachoma kifukize kile kipande ambacho ni cha mti wa mkomamanga. Ukishakifukiza kile kipande, unanuia wewe fulani uko ulipo, usile usinywe, unifikirie mimi kimahaba, kimapenzi, kwa kila kitu. Kama umenisahau nikumbuke mimi fulani, wewe fulani, na kuamrisha moyo wako uko ulipo, na kulipua kimahaba, moyo wako uwe na wasiwasi juu yangu mimi. Usiwe na lenye kufikiria lolote, unifikirie mimi. Usifanye lolote bila kunitafuta mimi. Wewe fulani uko ulipo, na kuita haraka sana, na kuita haraka sana. Ndio manuizi utakayoweka. Kama kuna manuizi ya ziada, basi ni ruksa pia kuyaweka. Weka yale manuizi yako ya ziada kuhusu yule mtu unayemhitaji. Baada ya hapo, anza kusoma beduhi ya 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 beduhu ya beduhu ya beduhu ya beduhu ya beduhu. Utasoma mara 1000, utasoma mara 1000. Kisha baada ya hapo, chukua kile kijiti, nenda makaburini, upande wa kichwa kwenye kaburi, upande wa kichwa, upande wa kichwa, chomeka kile kijiti. Hakika huyo unayemhitaji kimahaba, kimapenzi, haitachukua muda, haitachukua masaa, haitachukua masiku. Mtu huyo atakufata, atakuita. Mtu huyo atakufata, atakuita. Mtu huyo popote alipo atakutafuta kimahaba, kimapenzi, kwa vyovyote vile. Hatafanya chochote mpaka akupate, akutafute wewe. Hata kula mpaka akutafute wewe, hata kunywa mpaka akutafute wewe kimahaba, kimapenzi, mtu huyo uliomkusudia. Hii ni hatari sana, ni babu kubwa sana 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 sana. Lakini pia nimikumbushe kwa nyie ambaye mko mbali, kuna wengine wako mbali kwenye manchi tofauti tofauti, manchi mbalimbali, huwe wanakumbwa na mitihani kama hii. Nini cha kufanya? Tuma jina la yule muhusika.
Tuma na jina lako wewe, kisha tukusudie tukufanyie jambo hili, alafu wewe mwenyewe utatoa majibu. Uwepo wako mbali sio kusema kuwa ndo ishindikane kukufanyia jambo lako. Uwe ndani ya nchi, uwe nje ya nchi, ni jina lako linaweza ikafanyiwa kazi na majibu ukayapata tena makubwa sana. Nipendelee tena kumikumbusha kwa wale ambao mnaohitaji kuwasiliana direct moja kwa moja katika ofisi zetu, basi nambari ya simu 0622124812. Hiyo ni WhatsApp, na kwa simu ya kawaida pia unaweza ukatupata kupitia nambari hizo. Naomba tena msiache kubonyeza neno subscribe, msiache kubonyeza neno comment, msiache kubonyeza neno kulike. Tumia mti huu wa mkomamanga kwa mahaba makubwa. Mti huu una dawa nyingi sana, lakini leo nimeamua nielezee tu kwa uchache dawa hiyo ya mti wa mkomamanga. Mti huu una dawa nyingi, lakini leo nimependelea nielezee kuhusu tu masuala ya mahaba. Karibuni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.